Utumishi wa Umma. Kubwa ambalo tungependa kueleza wananchi ni kwamba kwa mara kadhaa tumekuwa tukiambia kwamba serikali kupitia Sekretariat ya Ajira tunatarajia sasa kuachana na mfumo wa kutuma maombi ya kazi kupitia posta, na sasa kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia tunahamia kwenye mfumo wa upokeaji wa maombi ya kazi kwa njia ya mtandao ambao unajulikana kama recruitment portal. Sasa tayari tumeshaanza hatua za majaribio ambazo zimeonyesha mwitikio mkubwa, na hivi majuzi siku ya Jumanne tumeweza kuposti tangazo lingine la kazi ambalo lina nafasi za kazi zaidi ya 700 za kada mbalimbali, ambapo waombaji kazi wote wenye sifa kulingana na nafasi ambazo zipo kwenye tangazo hilo watapaswa kuomba kupitia mfumo huu wa recruitment portal. Na mfumo huu labda kwa nini tumeulaunch? Kwanza kuanzisha mfumo huu ni kwa sababu kwanza dunia inabadilika, na hata katika sekta ya ajira lazima tubadilike, tuendelee na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile mfumo tuliokuwa tunatumia mwanzo ulikuwa unachukua siku nyingi, takriban siku 92 kuanzia kutangaza nafasi za kazi hadi kwa kuita watu kwenye usaili na baadaye kuwapangia watu vituo vya kazi. Lakini mfumo sasa ambao tumeuanzisha, na kama nilivyosema, kuna tangazo ambalo tayari liko hewani lenye nafasi zaidi ya 700, utapunguza muda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wale muda ambao tulikuwa tunatumia mwanzo, kupitia mfumo huu tutakuwa tumepunguza kwa asilimia 34. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mfumo rafiki. Sasa huu faida yake nyingine ni kwamba unaweza kutuma kazi ukiwa sehemu yoyote ulimwenguni, kwa sababu unachotakiwa kufanya ukishafungua portal.ajira.go.tz au ukifungua tovuti ya Sekretariat ya Ajira ambayo ni www.ajira.go.tz, unaona sehemu inaandikwa recruitment portal. Ukienda ukibonyeza ile sehemu na kuweka kwenye mfumo moja kwa moja, na utaona kazi ambayo tayari zimeshatangazwa pale. Hasa cha kufanya kama ni mtu mpya au mwombaji mpya, unatakiwa ku login au kuregister ili ujisajili, uingize taarifa zako za muhimu. Na kadri unapoingiza taarifa zako za muhimu, kuna kibaa kinaitwa dashboard kinakuelekeza kwamba taarifa zako ushajaza kwa asilimia kadhaa. Sasa ukiwa ushajaza taarifa zako za kitaaluma, za kielimu, uzoefu na kadhalika, kuna asilimia ambayo tayari itakwambia unaweza kuomba sasa kupitia mfumo huu. Na ukishamaliza hapo, sasa unaenda kwenye ile kazi. Tumezipanga category, labda HR, labda media and marketing, labda account, kwa hizo category. Kwa hiyo mathalan labda wewe unaomba labda afisa rasilimali watu, maana ni kwamba kazi yako itaingia kwenye category ya HR and management. Kama unaomba labda kazi ya kuhusu mambo labda ya mawasiliano, kazi yako itaingia kwenye masuala ya media and marketing. Kwa hiyo ukienda pale kama ni media and marketing, inaeleza labda kwamba media and marketing labda nafasi 15. Ukifungua pale inakupeleka moja kwa moja kwenye zile kazi ambazo ziko pale. Kwa kama utakuwa ushajaza taarifa zako, unachotakiwa kufanya sasa ni kulogin, ni kuapply, kwa sababu tayari ile kazi itakuwa tayari ipo. Utakuwa ushaingiza attachment zako zote, barua, maelezo yako binafsi kwa maana CV na vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo naomba kupitia mfumo ule pale. Ukishakuwa umejiunga, maelekezo mengine yote pale kadri unavyojiunga, kama ni mtumiaji mzuri wa kompyuta, itakuwa inakuelekeza moja kwa moja na utakuwa unaenda moja kwa moja. Na kwa yote ambaye atakuwa pengine inampa shida katika matumizi, anaweza kutembelea banda letu la Sekretariat ya Ajira, akiingia tu hapa akiulizia ataliona. Tuko hapa mpaka siku ya mwisho ya maonyesho ambayo ni tarehe 23 mwezi huu Juni. Lakini vile vile mnaweza mkaja hata ofisini kwetu ambao tuko Maktaba Kuu ya Taifa, ghorofa ya pili. Kwa shida yoyote, mtu anahitaji ufafanuzi wa aina yoyote kuhusiana na uombaji kazi kwa njia ya mfumo huu wa recruitment portal, aje pale. Wapo wataalamu, tuna wataalamu wengi ambao wamejipanga, watampa elimu kuhusu swala hili, na ni mfumo ambao ni rafiki kabisa ambao utakuwa una manufaa kwa kila mtu. Na mpaka hivi sasa baada ya kuanza, naona kwamba wadau wetu hususan waombaji kazi wameukubali, kwa maana wameupokea, kwa maana kwamba ni mfumo rafiki ambao unawawezesha kutumia muda mfupi kabisa, hauna gharama kwa ajili ya kutoa maombi yao kazi. Kwa hiyo tunakaribisha wale wote ambao ni wadau katika uombaji kazi serikalini, hususan wanachuo ambao wako vyuoni ambao wanatarajia kumaliza, ni vyema wakatembelea mfumo huu ili waanze kujaza taarifa zao, na inapotokea wakati wamaliza chuo basi iwe rahisi wao wanaomba tu kazi kupitia mfumo.